Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunamshukuru Mungu sana kwani Mage ameamka leo vizuri baada ya kulala, kuanza kupata matibabu. Tunaona hata sura yake sasa imeanza kuonyesha nuru, na tunawashukuru sana wote ambao mmekuwa mkisaidiana na sisi, lakini pia nawashukuru kwa nafasi ya kipekee hospitali ya Gramba kwa sababu wamenisaidia pia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gharama ambazo wananisaidia nazo hapo hospitali ni gharama ambazo pia ningezitumia kwenye hospitali kubwa ya serikali. Kwa hiyo ni gharama ndogo. Na zaidi pia ninawashukuru hospitali ya Sangabuye, kituo cha afya ambacho kipo Sangabuye Ilemela. Wao ndio walianza kumpokea Mage, na zaidi ninawashukuru wale wananchi waliojitolea kumbeba alipokuwa anakimbia kwenda kujiua, wakawa wamembeba, wamemzuia na kumpeleka hospitali. Mungu awabariki sana. Na siku ya leo niko na Mage. Mage ameshaweza sasa, anaweza akazungumza. Tutajaribu kuongea naye atuhadithie ni nini kilichotokea na kwa nini alifikia mahali akataka kwenda kujiua. Mage, pole.
Asante.
Leo nataka uongee kwa sauti kidogo, sawa? Najua unaumwa lakini najua unaweza kuongea, si ndio?
Ndiyo.
Unajua umependeza leo eh?
Asante.
Umependeza leo mama.
Asante.
Ehe, Mage, hebu tuhadithie. Hebu tuambie kidogo ni nini kilichotokea baada ya mimi kukuhudumia ukiwa Usagara kwa yule mama uliyekuwa unakaa naye, si ulikuwa unamuita shangazi.
Ndiyo.
Baadaye mkatoka na yule mtoto wake wa kike, anaitwa nani yule mtoto wake wa kike?
Na yule dada Ashura.
Mkatoka na Ashura, mkasema kwamba mnaenda kukaa wapi? Kisesa eh?
Nyanguge.
Nyanguge.
Ndiyo.
Nikawapatia na hela, mkasema mtaweza kwenda kufanya kitu kidogo, nikawapatia na chai zangu na dawa.
Ndiyo.
Mlivyotokomea mkatokomea kimoja. Nihadithie nini kilichotokea baada ya wewe kuondoka na yule dada akasema naenda kuishi na wewe.
Na nilitoka na yule dada akasema niende nikaishi naye. Sasa nilipofika kwake au yakawa mambo magumu, ikabidi tena nipeleke tena kwa mganga wa kienyeji, kaanza kutumia dawa hapo. Yeye akawa amenitelekeza, yaani yeye lengo lake alikuwa anatafuta hela tu ya kufanya ya kutumia. Kwa mimi hivyo nitelekeza kwa mganga, baadaye nikatoka nikaenda kwa kakaangu,
Kaka yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja?
tumechangia baba. Nimekaa huko na penyewe hapo kwa kaka, mkaka naye akawa hanitaki,
Kaka yako mke wake au yeye mwenyewe?
mke wake akawa hanitaki.
Mke wake akawa hataki kuona. Kwa nini? Kwani ulikuwa unakojoa kitandani?
Hapana.
Kwa nini hakukutaka?
Sasa alikuwa anasema mama yake yupo, mpeleke kwa mama yangu.
Haya ni mamako mzazi.
Ndio. Amenipeleka kwa mama mzazi, ninafika huko na penyewe wananifukuza, wananitelekeza tu. Nikabebwa tena na baba mmoja sasa, na alikuwa nani ana uwezo wa kutumia dawa hizi za kienyeji hizi.
Mganga tena.
Mganga yeye akawa amenichukua sasa, afanye, akawa ananihudumia hizo dawa ananipatia.
Nani alikupeleka huko?
Ni mama alinipeleka mama na huyu kaka yangu.
Huyu kakako ambaye ndo aliuza shamba lako.
Eh, huyu huyu aliyekuja, mlikuja naye, tulikuja naye huko,
Wakakupeleka kule alafu
wakanipeleka wakanitelekeza tena hapo sasa.
wakakutelekeza huko kwa mganga?
Wakanitelekeza hapo. Nimekaa sasa, wakawa wanamtafuta mama, wanamuita aje waongee naye, hamna. Wanatafuta aje waongee naye, hamna. Sasa mwisho naye wa siku sasa akachoka sasa, siku ya Pasaka akanirudisha hapo, aliponirudisha sasa wakanifukuza.
Mganga akakuchukua akakurudisha kwa mamako.
Ndio.
Alikurudisha, ulikuwa unaweza kutembea?
Ni kujikaza tu hivyo hivyo. Yaani kutembea ilikuwa ni kwa shida. Yaani unatembea kidogo, unasimama tena unapumzika. Unatembea kidogo, unasimama unapumzika. Mpaka tukafika. Nafika tena wananifukuza.
Ulifika ukamkuta nani?
Tulimkuta yupo mama mzazi na mume wake.
Akalikwambia nini ulipofika?
Aliniambia nitoke, niende kule tulikokulia kwa babangu. Sasa baba alishaga kufa, sasa nitamtolea wapi sasa babangu alishaga fariki. Naambia nishakatengeneza mamama zangu, mababa zangu, ndio nirudi huko. Sasa nirudi huko niende wapi sasa? Nikawatafute wapi?
Wakati unakaa na mama yako, mlikuwaga mnaongea nini? Alikuwaga anakuambia nini?
Aniambia ni sasa ni kunitukana tu kwamba umekuja huku kunisumbua, Nenda kuliko kulia, nenda kwa baba yako, mimi huku unanisumbua.
Wewe wakati unakaa, wakati mganga amekurudisha pale kwa mama, mganga alikurudisha akakuacha hapo akaondoka, au alibaki akiendelea kukusaidia?
Aliondoka tu kabisa, hakuniletea tena.
Na mganga alikuwa alisema unaumwa nini?
Yaani yeye alikuwa aliwaambia kwamba natakiwa dawa atumie za kufanya za kuharisha ili tumbo lipungue.
Kwa hiyo lilikuwa linapungua, lilikuwa pale pale.
Lilikuwa bado lipo vile vile tu, hizo dawa ilikuwa bado hajaanza kuzitoa sasa.
Alivyokuacha pale kwa mama ikawaje?
Alivyoacha hapo kwa mama, wakawa hawanitaki, wananifukuza. Anasema kwamba nawatia aibu ili tumbo, wanasema hawataki walione ili tumbo langu lilivyokuwa kubwa. Wakanifukuza. Nikaenda kwa balozi, balozi naye akaniambia kwamba nirudipo tu nikae nivumilie. Lakini nimekaa hapo navumilia. Baba aliyemwoa mama ananiita marehemu mtarajiwa. Nitoka, hawataki nifanye nikae pale.
Anakuita nani?
Marehemu mtarajiwa.
Marehemu mtarajiwa.
Ndio. Mama mzazi naye anasema hata angekuwa na sumu aniue tu animalizie. Hanitaki apate mchango hela.
Apate mchango wa hela wa msiba.
Msiba nunue na gari alivyokuwa anasema.
Alisema maneno akiwa na akili timamu au?
Sikujua sasa kwa kweli mimi hilo lilishinda hilo nilipangeje niliwekeje hilo neno hilo. Sasa ikabidi sasa hapo wakanifukuza, nikaenda polisi sasa. Naenda polisi na penye hapo naambiwa nitoke. Niende tena kwa balozi, naenda kwa balozi tena. Ndio sasa yani watu nimejichukulia mawazo potofu kabisa sasa, yani nikawa naelekea tu sehemu nyingine sasa, yani kuna watu sasa wakanichukua.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Yani kwa kweli
Kwani ulikuwa unataka kwenda kujiua?
hapana. Yani kwa kweli, yani kwa msukosuko nilioupata ilisababisha mambo magumu kweli, makubwa mno.
Na wakati uko na mama na huyo baba wa kambo, walikuwa wanakupa chakula?
Unashinda njaa, ulale njaa. Ni mimi, ni Mungu alikuwa ananisaidia.
Huyo baba alikuwa anafanya kazi gani?
Sasa napelekaga maziwa Kayenze.
Na baiskeli?
Ndio.
Nikuulize swali Mage, nikurudisha nyuma kidogo. Wakati wewe unaolewa, ulitolewa mahari?
Ndio zilitolewa mahali.
Na siku ya harusi yako ilikuwaje wewe na wazazi wako?
Siku ya harusi, baada ya harusi nilipeleka kadi, niwapelekea kadi.
Kabla ya harusi au baada?
Baada.
Baada au kabla?
Yani bado, yani harusi ilikuwa bado, ndo nikapeleka kadi.
Uliwapelekea kadi za mwaliko?
Ndio. Za harusi. Kapeleka hapo kwa baba mkubwa, kwa mama tulipokulia, na kwa mama kabisa, mama mzazi nikazisambaza mimi nikapeleka. Lakini siku ya harusi hakuhudhuria hata mtu mmoja. Yaani wote hawakuja, yani hamna hata mmoja aliyekuja. Walikuja tu huku Kisesa huku upande kwa baba wa Kisesa. Na hakuja baba, hakuja.
Mamako mzazi hakuja? Kaka yako aliyezaliwa naye? Baba yako mkubwa? Nani aliyepokea mahari?
Hakuja baba mkubwa.
Baba mkubwa ndo aliyopokea mahari yako.
Ndio. Ndio.
Na mlikuwa mnaishije na mume wako? Kwani uliachana na mume wako?
Mume wangu sasa tumekaa kuachana naye sasa. Tumekaa. Mama mkwe alikuwa naye, tulikuwa tunakaa naye. Na dada yake mume wangu tulikuwa naye na watoto wake. Sasa tumekaa hapo, akaamua tena kuleta bi mdogo sasa hapo nyumbani.
Nani alileta bi mdogo?
Mume wangu akawa analeta, mimi wananiona sifai. Basi nikaichukulia poa tu sasa. Sasa mwisho wa siku nikaona sasa nitoke kwanza nikapumzike akili kwanza kichwa, nikapumzike kichwa. Nikaenda huko kwa dada yake Sengerema huko kwa mdogo wake. Naenda mama naye akafika bila taarifa yoyote. Alipofika akamkuta yupo huyo bi mdogo huyo. Na mama mkwe yupo. Yaani akakuta familia ipo, ila mimi hakunikuta sipo.
Kanunuliwa hapo pombe wakanywa, baadaye akalianzisha fujo.
Mama yako mzazi?
Ndiyo. Namwambia umempeleka wapi mwanangu? Umemuua. Kama umemuua utamula nyama.
Wewe ulikuwepo?
Sikuwepo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kwa mdogo wake kule Sengerema kwa wifi yangu, yaani sema kwa wifi yangu Sengerema. Si nilisema ngoja tu nifanye, niwapishe kwanza, si mimi unaniona sifai. Yupo anayefaa mpya mtarajiwa. Ngoja nikapumzike kwanza sasa.
Kipindi hicho ulikuwa na mtoto?
Ndiyo wa pili sasa.
Wawili.
Yule kalikuwa na miezi 9.
Uliondoka naye?
Nilikuwa nako, nilikuwa natembea nako. Basi mama sasa kaanzisha fujo, umemchuna ngozi, umemuua, umejiunga Freemason. Akaanza kulia kweli, alimtupiaga maneno makali kweli.
Alikuwa anamtupia nani?
Mkwilima wake anamtuka mama mzazi anamtukana sasa.
Huyo mwanaume wako. Anamtukana mume wako.
Kweli watu walijaa hapo sasa, na alianza na kulia hapo. Yaani alifanya vituko vya ajabu kweli. Ikabidi wafanye, wakanifuata mimi niko huko kwa Sengerema wakanijia. Nafika hapo nakuta watu wamejaa hapo nyumbani. Ananiambia nimemleta huyu hapo mtoto wako, ukienda ende naye.
Ukiondoka uondoke naye. Kwa hiyo mliondoka wote na mama.
Na mimi nikamwambia, akaniambia hivi mamako akienda naye uende. Nikamwambia hivi mimi sitoki. Akasema utoki eh. Haya. Tangu hapo sasa nikawa maelewano hamna, ni kufukuzwa kwenda mbele. Mwisho wa siku akaamua sasa kunifukuza, nikasema hivi hivi shida ni nikatoka.
Ndio ukatoka ukaenda.
Nikatoka kabisa, yani nikatoka. Nikarudi tena huko Sengerema huko.
Kipindi hicho ulikuwa hujaanza kuumwa kabisa.
Yaani tumbo lilikuwa halijajaa. Yaani ni kuugua tu nini, si kama malaria au homa ya kawaida tu.
Pole sana Mage. Na vipi kuhusu ugomvi wako wewe na kaka yako?
Asante.
Mmezaliwa wangapi kwa mama?
Wawili.
Wewe na kakako tu?
Ndio.
Hebu niambie ilikuwaje wewe na kakako mkagombana?
Yaani mimi kunichukia yeye huyo. Nilipo tu mwambia kwamba hicho kiwanja ulichokimalizia ukiuza, niruhusu sasa hiyo sehemu nifanye nikaiuze. Maana ile ya kwanza aliuza ya kwake na baba yetu.
Hivyo viwanja mlipewa na nani? Vya urithi.
Na lilikuwa eneo kubwa tu, lilikuwa shamba kubwa,
Kwa hiyo aliuza eneo lote.
lilikatwa katikati akauza. Maana sasa alikuwa anaugua, alikuwa anaumwa na yeye, likauzwa. Lililobaki sasa likawa limebaki la kwangu. Sasa yeye tamaa akaanza kuwa anauza bila kuniambia, bila kujua taarifa yoyote, akawa anauza kidogo kidogo, hatimaye akamaliza. Sasa nikaja nikaambia hivi, hilo shamba lako lililobaki eneo ameshaliuza.
Sasa hivi unasikia maumivu wapi? Mbona unajikaza hivyo?
Tumbo linauma.
Tumbo linauma?
Nauma tumbo.
Pole sana Mage. Kwa hiyo baadaye ya kuuza lile shamba hakukupa hela yoyote na hakujua uko wapi mpaka hivi ambavyo tumekuja kukuchukua.
Asante. Yaani aliuza kabisa.
Wakati tunakuja tunawasiliana na wale Wasamaria wema waliokuchukua, ndo tukaona ghafla ametupigia simu akajitambulisha, mimi ni kaka yake Mage, nimesikia mnamsaidia Mage, naomba tuonane, ndo tukaonana naye. Lakini tangu tumekufikisha hapa hajarudi tena. Alikuwa anataka labda tumpe hela au alikuwa anataka nini?
Sasa alikuwa anafuatilia, labda alikuwa anajua kwamba utampatia kwa hela. Sijajua sasa.
Nikwambie kitu, wasamehe. Yaani wasamehe kabisa.
Ndio.
Yaani wasamehe kabisa na uwageuze wawe tu marafiki zako, ndugu zako kawaida. Huwezi kuwakataa, wale ni damu yako. Mama yako anakunywa pombe, anavuta bangi, anafanya, anakula kitu gani cha kumlewesha?
Na nimeshamwona mimi anakunywa hizi shimua bia na ugoro.
Anakunywa pombe kali na ugoro. Msamehe sana Mage. Okay, tumekuleta hapa, nilikupa chai mara ile ya kwanza, unakuwa unaendelea vizuri. Kwa nini hukurudi kuniomba tena chai nyingine kabla hujaenda kwa mganga?
Yaani hapo maisha sasa ilikuwa ya kusuasua, sasa nafukuzwa. Mwisho hatimaye nikawa nimeogopa sasa kuwa ni mimi tumbo.
Nani nafanya hivi?
Nikawa nimeogopa sasa kufanje, hata kuwa nakwambia sasa.
Ngoja kwanza Mage. Tumbo lako ndo linapiga kinanda? Ndo linalopiga kinanda?
Lilikuwa linaunguruma.
Ah. Oh, pole. Ehe. Kwa nini ukurudi kuniambia upate chai nyingine?
Sasa nilivyopata msukosuko wa kufukuzwa hapa hawakutaki nini.
Mwisho niliogopa sasa kuwa nakwambia, nikasema tu nikubali tu wanitese sasa kwanza ndugu zangu, sasa nitafanyaje?
Kwani mimi niliwahi kukutesa?
Hapana, yani niliwaza tu kwa kweli, nikasema hata mtu kweli unamwambia leo hapa niko hapa, kesho niko hapa. Hata mtu kweli anaweza kukusaidia sasa akakuaminije? Kweli yani niliogopa nikasema ngoja tu wanitese sasa ndugu zangu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Sasa hivi tangu umekuja hapa umeshatolewa maji lita 24 na tumbo lilikuwa ni kubwa sana, miguu ilikuwa imevimba, lakini namshukuru Mungu sasa hivi miguu imenywea na tumbo limepungua. Sasa hivi unajisikiaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Na umeendelea kunywa chai yetu ya Nifo Miracle chai na mafuta unakunywa ya mlonge.
Ndio.
Ni nini ambacho unaona kimesaidia kupitia hizi bidhaa zetu?
Yaani mafuta Miracle yananisaidia kujisaidia choo laini, haja kubwa.
Haja kubwa.
Chai Miracle inanipa nguvu,
Pole Mage.
inanisaidia mwilini.
Unawaambia nini waliokusaidia Mage mpaka umefikia hapa? Kwa sababu sio mimi. Mimi naomba tu wanakusaidia. Unawaambia nini?
Kwa kweli nawashukuru, waendelee kuwa na moyo wa kujitolea, wa kutoa, na Mungu awabariki na waendelee kunisaidia.
Shukrani sana mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Huyo ni mgonjwa wetu Mage, na Mage kwa kweli anawashukuru sana. Lakini pia Mage bado anahitaji msaada kwa sababu kama ulivyomsikia ndugu zake wamekuwa wakikimbizana naye. Natamani akitoka hapa hospitali tutafutie hata kama ni chumba kimoja tuweze kumweka na tuendelee kumwombea, kwa sababu likitokea la kutokea hapa pa Mage amezidiwa, kumetokea kingine, mimi sijui itakuwaje. Mage kikitokea hapa sasa hivi umezidiwa au mimi nimekufa, mimi sinaweza kufa au pia wewe unaweza kufa.
Ndio.
Ikitokea hapa kimetokea cha kutokea pup, tunafanyaje? Na ndugu zako hawakutaki, kaka yako ameshatutelekeza hapa, tutafanya nini?
Kama mimi
Tumekuweka kwenye chumba, ikatokea jinamizi la Roho Pepo Mtakatifu likakuchukua, sisi tutafanya nini?
yaani hapo kuna nini tu serikali tu na nani inakusaidia tu serikali, kama kuziwa kiserikali na ziwa kiserikali kama
Hamna kufa, sio ufi. Yaani sisemi kufa, nasema umezidiwa. Sasa umezidiwa kabisa, unatakiwa ndugu zako wasaini, labda unatakiwa kufanyiwa operation au nini, tutafanyaje? Sio kufa. Mbona umekimbilia kuzikwa?
Hapa nilikuwa sijajua sasa unamaanisha kama kwenye nani.
Eh? No, sio wewe hufi. Yaani ungekuwa wakufa ungeshakufa. Si miaka mingapi? Sasa hivi ni miaka 5 umeteseka na hili tumbo na Mungu anaendelea kukulinda. Miaka yote 5 Mungu angetaka kukuchukua, si angeshakuchukua? Lakini bado anakuacha. Leo umependeza, una smile na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuombe watu wakusaidie, ukitoka hapo ukae kwenye chumba, si ndio?
Ndio.
Yaani pole. Usijibane, jiachie. Pole. Basi sina la ziada mtazamaji wetu, naomba nimwache Mage mikononi mwenu. Bado yuko hospitali, matibabu yake ni gharama kubwa kwa sababu anatumia dawa ambazo ni gharama, lakini pia vipimo tu ambavyo amefanya ni gharama kubwa. Anafanya vipimo ambavyo vina vipimo, nadhani mnaelewa, CT scan amefanya, amefanya x-ray, amefanya ultrasound, amefanya vipimo vingi, hata vingine siwezi kuvitamka ili kuangalia tatizo lake. Kwa hiyo tutakutana na daktari atuambie wameona nini kwenye mwili wa Mage na je, anasaidika vipi. Lakini yote kwa yote, nyie ndo nawategemea muweze kunisaidia huyu dada aweze kurudi kwenye maisha yake ya kawaida, atembee, afanye kazi zake na aweze kujikimu na maisha yake, asaidie na watoto wake. Una muda gani hujawaona watoto wako?
Saizi mwaka sasa.
Mwaka hujawaona na haujui wako wapi?
Ndio. Huko kwa baba yao.
Wako kwa baba yao. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wote wako na baba yao.
Ndio.
Pole sana Mage, ngoja tukuache upumzike, sawa?
Asante.
Haya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wetu, hapa tuko na daktari wa hospitali hii ya Gramba, kituo cha afya, ambapo wanatusaidia kwa wagonjwa wetu, na tutakwenda kuongea naye tuambie baada ya kufanya vipimo wamegundua nini, kwa sababu bado wanaendelea na vipimo vingine. Kaka, karibu, hebu tuambie majina yako na utuambie kidogo maendeleo ya Mage yakoje.
Okay, naitwa Dr. Godfrey Sirasi, ni mfawidhi wa hospitali ya Gramba, kituo cha afya cha Gramba. Margaret kwa sasa anaendelea vizuri kwa kiasi. Kwa tulivyompokea, tulimpokea akiwa katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri, alikuwa na maji mengi tumboni, ambao baada ya kuwa tumefanya vipimo vya awali tulipima figo, tukapima ini, tukapima na vipimo ambavyo vinaonyesha hali ya moyo ambao kwa kitaalamu sana tunaita ECG, na huku tukisubiria baadhi ya vipimo vingine. Ila kwa majibu ya awali tatizo kubwa lilionekana kwenye ini ambapo shida inaonyesha ini tayari ilishaanza kufeli kuanza kufanya kazi kwa sababu ya sababu mbalimbali. Kwa hiyo tukawa tumemwanzishia matibabu ya awali ikiwa ni pamoja na dawa na pia kutoa maji ambao mpaka sasa hivi ni karibia lita 24 ambazo zimeshatoka mpaka sasa hivi, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu sasa hivi hata zile dalili ambazo alikuwa nazo mwanzo, ambazo mwanzo alikuwa na bana na kifua anashindwa kupumua kwa sababu ya maji mengi yameongezeka, kwa hiyo yanazuia hata ule mfumo wake wa upumuaji, lakini ndivyo mpunguzia maji. Sasa hivi anaendelea vizuri, huku tulikuwa tunasubiria baadhi ya vipimo vingine ambavyo vitatupa mwelekeo wa moja kwa moja kwamba shida ni nini zaidi.
Dokta, nawashukuru sana na sijui niseme nini, utanisaidia kupeleka tu shukrani zangu kwa mkurugenzi na viongozi wengine wa hospitali hii, kwa sababu ukweli mmekuwa mkinisaidia. Kama unajua hizi hospitali ambazo ni private gharama zinakuwa kubwa sana, lakini nyie mnanifanyia gharama zile kama hospitali za serikali. Kwa hiyo kwenye hilo naomba niwashukuru. Unaweza kidogo ukawaambia watu ambao hawajui Gramba iko wapi na Gramba inafanya nini? Yawezekana kuna watu hawajui kama mnapokea watu wenye bima na vitu kama hivyo.
Ya, nashukuru pia na nyie niwashukuru kwa kuweza kutuamini na kuweza kutupa ushirikiano mpaka kufikia hapa. Gramba, kituo cha afya cha Gramba kipo mkoani Mwanza, kipo eneo la Kiloleli, ukiwa unaelekea maduka 9 ni wilaya ya Ilemela, ni kama kilomita 1 hivi kutoka kona ya Bwiru ambayo ni barabara kuu inaunganisha kutoka mjini kwenda airport. Kwa hapa tunatoa huduma karibia huduma zote, hata huduma za kibingwa pia zipo kwa wale watakuwa wanahitaji. Alafu pia tunafanya baadhi ya vipimo mbalimbali ikiwa Ikiwemo ultrasound, ECG na baadhi ya vipimo vingine vya maabara. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji pia huduma za bima zinapatikana masaa 24 na pia tuna huduma ya kulaza wagonjwa.
Na pia mnafanya upasuaji?
Pia ndio tunafanya upasuaji, huduma zote zile ambazo zinahitajika za upasuaji, uwe ni upasuaji wa dharura au upasuaji usio wa dharura, zote tunafanya.
Vyote mnafanya.
Yes.
Na madaktari bingwa mnakuwa nao muda wote?
Kwa muda mwingi wanapatikana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru sana, nimefurahi pia mna kliniki hapa, mnazalisha. Kwa kweli hongereni sana.
Nashukuru sana.
Labda kwa watu ambao hawajaelewa ni sehemu gani mnapatikana exactly, unaweza ukataja namba zenu za simu?
Ya, kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba zifuatazo: 0768 46 95 47 au 0653 69 59 45. Na kwa wale wanaweza kutumia email, tunatumia Glamba Health Organization org@yahoo.com.
Hiyo mnapatikana pia kwenye email. Hivi mko kwenye mitandao ya kijamii?
Email. Kwa sasa hivi bado, ila muda si mrefu tutakuwepo.
Mtakuwepo. Basi mtazamaji, nilikuwa na Dr. Joseph ambaye anatusaidia sana kwa karibu kumhudumia Mage, na siku ya kwanza tu nilivyomleta Mage nilimwambia, daktari, nimependa huduma yako. Nakumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Yaani nilikwambia, wewe unaitwa nani? Ukaniambia unaitwa Joseph. Nikamwambia kiukweli nimependa huduma yako. Kwa hiyo naomba Mungu akubariki sana, una moyo wa kufanya kazi. Yaani naweza nikasema kama hii hospitali sio ya kwako, wamepata mfanyakazi mzuri.
Okay, nashukuru sana.
Anabembeleza kweli mgonjwa mpaka unasikia furaha. Kwa hiyo nawashukuru sana wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Naombeni tu muendelee kumsaidia Mage kwa sababu Mage anafanya vipimo vingi na bado safari ya Mage ni ndefu na Mage ametelekezwa. Kwa hiyo ni kama mtoto wetu mimi na nyie. Mimi nafanya tu kwa daraja la kumleta kwenu. Mungu awabariki, tuendelee na mengi yanayopita kwenye meza zetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.